Wake mimi naongea na kuwa na kumbukumbu na vitu ambavyo naongea waga vinamaanisha. Ngoma imetoka ya Sensema ya Rayvanny na Harmonize. Kitu ambacho mimi nilikuwa nasubiri, nataka kuona wanaimba nini. Kwa nimeona wameimba amapiano. Na amapiano ambayo imeleta maneno mengi sana baada ya Baddest kusema kwamba wamekopi. Kukopi kuna vitu viwili. Kukopi wimbo ambao umetoka, hiyo ni lazima tukulaumu. Hapo mimi siwalaumu Rayvanny na Harmonize, kwa sababu aliyetengeneza beat la Baddest na aliyetengeneza beat la Sensema Rayvanny ni Estukiz, na Estukiz kaimba pia pale. The way alivyoimba kwenye Baddest kule kwenye ile, maana nimeona imeandikwa demo, it means ni wimbo ambao ulikuwa huko studio haujatoka, so imeandikwa demo. Hiyo demo anayo Baddest, na kwenye hiyo demo Rayvanny yupo. Kwenye hiyo demo yuko Rayvanny, yuko Estukiz na Baddest. The same beat, the same melody. Rayvanny, Estukiz wapo kwenye Sensema, wakamweka Harmonize. Kwa ina maana Baddest akatolewa. Tafasiri yake ni nini? Huo wimbo haukuwa kwenye miliki ya Baddest. So kama ulivyosikia kwa Estukiz, baada ya mimi kufanya naye mahojiano, ameeleza hiyo nyimbo ilikuwaje. Nyimbo haijakopiwa, yeye alitoa tu idea ya wimbo akampigia Baddest, akampigia Rayvanny, lakini Baddest akakaa kimya, mawasiliano yakapotea, anasema ni ya muda. Kwa hiyo ikabidi Rayvanny aseme bwana, hiyo nyimbo mimi nataka nifanye. Kwa ndo akamweka nani? Harmonize. Kwa haikulipiwa, haikuwa chini ya Baddest. Miliki wa beat waga ni producer. Ndio kawaida ilivyo duniani kote. Producer ndio mmiliki wa beat, na hii ni nzuri sana, inasaidia. Ndio maana Estukiz anakuwa na jeuri, kwa sababu yeye ndo anamiliki beat, na akitaka collab na Baddest atamtafutia ngoma nyingine, atafanya maisha yataendelea. Kwa hiyo wala hii sio kesi ya kusema imekopiwa. Umekopi wapi? Wimbo haujatoka, umeweka demo ya Sensema na Zombie anasema ilikuwepo tangu kitambo. Umeelewa bwana? Sasa nije kwenye wimbo. Mimi nikija kwenye wimbo, level ya Harmonize na Rayvanny, nyimbo it's normal, nyimbo ya kawaida kwa level zao. Hawa ni wasanii wakubwa. Yaani hawajafanya kitu, labda kwa sababu Zombie anasema wana ngoma nyingine nyingi, labda iachiwe ngoma nyingine. Ila ukweli ni kwamba hii ngoma ni ya kawaida kwa level ya Rayvanny, kwa level ya Harmonize. Ya kawaida. Hakuna kitu kipya. Yaani kuna vipande tu wameimba vizuri. Of course nimependa hata kama ni ya kawaida, Harmonize kaua. Huo ndio ukweli. Harmonize amechinja kabisa, amefanya poa sana Harmonize kwenye hii ngoma. Yeye ndo, yani pale yeye ndo man of the match. Amepiga verse moja kali sana yenye maneno mazito, ujumbe mzuri, unaelewa? Alafu melody kali. Yaani kiukweli amepangilia. Kwa hapo kwenye hii ngoma Harmonize kafanya vizuri zaidi ya Rayvanny. Rayvanny kaimba simple, yani mistari laini. Yaani kaimba rahisi. Unaelewa? Harmonize kapiga vitu vigumu ambavyo vinagusa watu. Harmonize ananikumbusha enzi za Ngwea. Ngwea tumeshashuhudia interview za watu wengi mpaka Fid Q anakuambia Ngwea ilikuwa anakuachia uingize verse. Anakuambia, anakupa uhuru tu. Wewe ingiza verse bwana. Unapiga verse, yeye anaingia studio, hajaandika popote, anaimbia pale pale kwenye booth. Pale pale anaimba na anakufunika. Sasa kwa mfano ngoma ya CNN, Fid Q anakuambia alibadilisha mistari baada ya Ngwea kuua. Akaenda akafuta mistari, akaandika mistari mingine. Sasa mimi hiyo namfananisha na Harmonize. Harmonize wakikuweka kwenye collab kaka, jipange. Jamaa linajua kuandika. Afu jamaa linabadilika kutokana na aina ya msanii aliyopo. Yaani Harmonize anaweza akakufanya kuonekana msanii wa kawaida. Linabadilika kutokana na anafanya kazi na nani, ana change humo humo. Yaani wewe watu wanaweza kukaa na kureti msanii mkubwa, msanii mkubwa. Ukikutana na Harmonize, watu watakuona wewe wa kawaida. Yaani jamaa ni best kwenye uandishi yani. Anajua kuswitch, anajua kubadilika kwenye ngoma, katikati ya ngoma ana change, anatamka vitu, yani unaelewa, ana uwezo wa kukubadilishia ladha kwenye ngoma. Man, shout sana kwa Harmonize. Ila ukweli ni kwamba hii ngoma sio level yenu. Hii ngoma sio ya level ya Rayvanny na Harmonize. Unajua nyinyi, ngoja niwaambieni kitu moja, wasanii wote wa Bongo Flava. Unajua mnafanya masiara sana. Huu muziki wa Bongo Flava umekalisha hela nyingi sana. Yaani hela nyingi sana zimekaa. Yaani light wangeinvest kwenye quality ya muziki uwe mkubwa, Harmonize na Rayvanny, hii ingekuwa ni collab kubwa Afrika. Yaani sisi tuna wasanii wakubwa ambao wakiamua kufanya kazi kwa kushirikiana, huu muziki wetu utakuwa mbali sana. Tuinvest kwa wasanii wetu tu.
Kuna Rayvanny Harmonize, kuna Rayvanny Marioo, kuna Harmonize Marioo, kuna Jay Melody Harmonize, bado hatujaona ngoma zao tu. Kuna Harmonize Diamond, imagine collab itakuwaje wakirudia. Kuna Jay Melody Marioo, imagine collab itakuwaje, Jay Melody huku Jay Melody huku Marioo, imagine. Kuna Jay Melody Alikiba, imagine collab itakuwaje. Kuna Alikiba Harmonize, imagine collab itakuwaje. Kuna Rayvanny Alikiba, imagine collab itakuwaje. Kuna Diamond Alikiba, imagine collab itakuwaje. Au wafanye watatu tu, Alikiba Harmonize Rayvanny, Alikiba Marioo Jay Melody, Nandy Zuchu. Yani ni kwamba sisi tu hatutaki kufanya muziki uonekane ni biashara kubwa. Yani light hizi collab zikipatikana za hawa wasanii wetu wakubwa, huu muziki utakuwa namba 1 Afrika, niamini mimi. Basi tu kwa sababu wasanii wetu wataki kushirikiana, maugomvi, kununiana, kuchuniana, kuchukuliana poa, kuvimbiana. Lakini niamini mimi, Bongo Flava imekalisha hela kubwa sana chini yani. Hela iliyokaa kwenye muziki wa Bongo Flava ni matrilioni. Light wangeamua kuwekeza kwenye muziki, waondoe maugomvi, wafanye makolabo tu. Kama unavyomwona Wizkid anafanya kolabo na Burna Boy anytime. Yaani sio tufanyeje yani hivi? Yani kwa sababu thamani ya wasanii wetu ni kubwa. Light wangeondoa magomvi, imagine collab ya Diamond na Alikiba. Ina break the yani Afrika nzima itatikisika. Itakuwaje? Imagine Harmonize akae kwenye collab na Alikiba. Imagine Harmonize featuring Alikiba au Alikiba featuring Harmonize. Imagine Diamond featuring Alikiba, Alikiba featuring Diamond. Imagine. Vuta picha tu, vuta picha tu. Ndio maana nakwambieni huu muziki wetu wa Bongo Flava thamani yake ni kubwa sana. Light ama ugomvi yangeondoka, watu waishi kwa love. Angalia Rayvanny na Juzi na Harmonize baada ya kuungana, kila kili trend kila kona. Kila kona kika trend. Sasa vuta picha, hii ngoma ingekuwa ni hiti kubwa barani Afrika. Ingekuwa ni ngoma kubwa, ingekuwa. Hii ngoma ni ya kawaida kwa level yenu. Nyinyi ni wasanii wakubwa barani Afrika. Mmefanya ngoma kawaida, yani laini. Mmefanya ngoma ili mradi. Yani ngoma mmefanya ili mradi. Biti nzuri, Esugiza nakwambia kamleta mzee wa zeze kutoka Dodoma, kawapigia zeze mwanzoni. Lakini ikawa nomo, ngoma ya kawaida, sio vile watu walivyokuwa na expect, sio vile watu walivyokuwa wanatarajia. Imekuwa ya kawaida kwa level yenu. Level ya Rayvanny na Harmonize, kama hamjafanya ngoma zikavunja rekodi ya Single Again na Tetema, still bado hakuna mlichofanya. Hiki nawaambieni kabisa mjue. Kaeni chini, tafuteni namna, tengenezeni ngoma itakayopita Single Again kwa Harmonize, itakayopita Tetema kwa Rayvanny. Hapo mtapiga hatua. Sasa hivi hakuna mlichofanya brother zangu. Mimi nawaambieni ukweli. Nothing. Na ndio maana watu wanawakejeli mitandaoni, mmekopi ngoma, mmekopi ngoma. Bunifu, creativity ndogo. Kwa nini leo Wizkid watu wanamuona kama hayupo kwenye game? Wizkid alitoa ngoma kubwa sana ya Essential kwa na Tems. Ile ngoma hajawahi kuivunja rekodi, ndio maana watu wanamuona kama Wizkid hafanyi tena muziki. Yaani watu wanamuona, mbona Wizkid kama kapotea hivi, mbona hatumsikii? Ile ngoma ilikuwa ni kubwa sana. Utaivunjaje? Utapitaje mauzo ya Essential au Essence? Utapitaje mauzo ya Essence wewe? Sasa usipopita mauzo ya Essence, ina maana watu wanakuona wewe wa kawaida, umedrop. Mziki una vitu vingi sana. Mimi leo nilikuwa nimepanga nimwashe sana Estokizi, lakini Estokizi kajitetea mapema sana. Kaongea alichonacho. Kwa ni ngumu sana tena nimwashe wakati kashajieleza. Ila hii ngoma ina melody ya tofauti. Nimependa zeze lilivyopigwa pale mwanzoni, lakini pia even hata melody sio kwamba ni mbaya sana. Melody ni nzuri, ila narudia tena kukisema. Ngoma hii kwangu mimi, kwa matarajio ambayo nimewapa Rayvanny na Harmonize, inawezekana kwenu ikawa ngoma nzuri, lakini kwa mimi ukubwa ambao nauona na waona Rayvanny na Harmonize, hii ngoma kama haijavunja rekodi za Single Again kwa upande wa Harmonize, haijavunja rekodi ya Tetema kwa Rayvanny, kwangu mimi hamna wanachofanya. Yaani mimi siku nakuja kuongea Harmonize katisha, Rayvanny katisha, kaua ngoma kali, siku Rayvanny apitishe, avunje rekodi ya Tetema, Harmonize avunje rekodi ya Single Again, hapo mimi sina doubt. Hii ngoma ni nzuri, itafanya vizuri hapa Tanzania, itafanya vizuri East Africa, ila sio hit ya kusema hii ni bonge la hit ya kawaida. Ingekuwa ni msanii mwingine labda Baddest kaifanya, tungesema hii ni hit kwa Baddest. Ila kwa level ya Rayvanny na Harmonize, Tena wameunganisha hizo nguvu mbili kubwa, wametoa ngoma hii. S2kizzy kafanya vizuri. Beat sio mbaya. Beat nzuri kiukweli. Na sasa hivi amejiongeza, ameweka vionjo, anaweka watu wa kucheza zeze na nini. Kwa kiukweli kuna ubunifu fulani ameuongeza kwenye utengenezaji wa beat zake. Which is mimi ni muumini wa wasanii kubadilisha ladha. Sisemi S2kizzy hafai, ila msanii kubadilisha ladha ya producer. Tutakuwa na aina fulani ya muziki ambao umetoka kwa producer mmoja, ila tujaribu kuchange ladha. Tutabadilishaje ladha? Lazima tubadilishe maproducer pia. Si unanielewa vizuri? Sio kwamba S2kizzy ni mbaya, Aba ni mbaya. Tujaribu kumix ladha tu. Kwa kiukweli level ya Rayvanny na Harmonize, mimi kwa upande wangu hii ngoma ni ya kawaida kwa level zao. Kwa level ya msanii ambaye ameshawahi kutoa single again ikawa hit Africa. Level ya msanii ambaye kesha kutoa Teteme ikawa hit dunia nzima. Hapa kwangu mimi hapa wametwanga maji kwenye kinu. Kwa sababu kwanza kuna uspecial. Uspecial unatoka wapi? Ni collab iliyosubiriwa over 4 years. Collab iliyosubiriwa zaidi ya miaka 4. Kuna huo uspecial. Kwa hiyo hii ngoma pia kusikilizwa sana, watu kusikiliza ngoma kuna mawili. Watu wanataka kuona, kwa unaweza kuona viewers numbers zikawa nyingi, lakini watu wanataka kuona mmezinguaje. Sio kila mtu anataka kuja kusikiliza basi ngoma ni kali. Mwingine anataka kuona tu mmezinguaje, mmefanya nini. Kwa hiyo anataka usikie tu ulivyozingua, anataka kusikia Rayvanny alivyoimba na Harmonize, alafu anatoa maoni yako. Kwa ngoma kupata viewers haimaanishi ni kali sana. Kwa kiukweli mimi sijaridhishwa na hii ngoma. Kiukweli sijaridhishwa kabisa na hii ngoma yenu. Ya kawaida sana wazee wangu. Sio level yenu kabisa yani. Sio level ya kusubiri ngoma miaka 5. Yaani collab tumeisubiria miaka 5, mnakuja kuifanya kirahisi rahisi sana. Over 4 years tunasubiri hii ngoma. Lakini mnakuja kuifanya simple. Simple tu ikaachiwa yani. Hapana kaka. Kwa kweli labda tusubiri video itakuwaje, huenda video itakuja kuibeba hii ngoma. Huenda labda video itakuja kubeba hii ngoma. Ngoja tusubiri video yenu itakuwaje. Kwa mimi cha kusubiria nione video yenu itakuwaje. Yes. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane next time kwenye recap ya Mando. Ciao.